तेरे मेरे दरमियां है बातें अनकही, तू वहाँ है मैं यहाँ, क्यों साथ हम नहीं।
Okay.
फैसले जो किए फासले ही मिले, राहें जुदा क्यों हो गए।
E bana. Basi nichukue fursa hii kukaribisha tena katika sehemu ya 201 ya Love and Secret, yani 201 ya mapenzi na siri. Na hii ikiwa sauti ya The Viper Mapi DJ Magic Voice, the Supernatural Voice, Voice of Africa, the Voice Killer. Nambari yangu ya kibiashara, nambari yangu ya kibusiness ikiwa ni 0713098636. Nitafute kwa business nyingine kutoka MVC Magic Voice Crew. Hiyo ndiyo nambari ya kibiashara. Epuka na wajanja wa mjini ambao watakuandikia tupigie tukutumie, na ukituma inakuwa imekula kwako. Basi bila ya kumaliza zile sekunde ambazo nimekuandalia kwenye package ya burudani ya 201 ya Love and Secret, yani 201 ya mapenzi na siri. Hii sauti ya The Viper Mapi DJ Magic Voice, the Supernatural Voice. Siku hizo wananiita the King of Voice. Tunasema kwamba mwaka huu mambo ni bulbul.
साथ हम नहीं, फैसले जो किए फासले ही मिले, राहें जुदा।
Basi ile burudani ilikuwa imeishia maeneo haya ambapo Aldijan aliweza kumwita Ali baba, yani dad. Kwa mara ya kwanza, for the first time, Ali anamsikia Aldijan akiwa anamuita baba. Alikuwa anazoea kumwita mjomba Ali. Basi hakuwa na namna nyingine zaidi ya kumkumbatia kwa furaha sana, kisha akamwita mwanangu, my son. I say, ilikuwa so amazing. Tabasamu kwa Sevda, lakini akiwa na uchungu ndani yake. Hii inamaanisha kwamba hii familia inaenda kuungana sasa hivi. Yeye hatakuwa na nafasi tena.
Benim babam
Alimwambia we ni baba yangu, you are my father. Akamwambia na we ni mwanangu pia, you are my son. Basi furaha ya baba na mwana wanakumbatiana kwa pamoja hivyo. Ozlem amefanikisha kumwambia ukweli Aldijan.
Ona her şeyi anlattı.
Anamwambia nimemwambia kila kitu, kwa hiyo anajua na anafahamu kwamba wewe sasa hivi ni baba yake.
Babası oldu. Senin babası olduğunu öğrenince sevindi ki.
Alipojua kwamba wewe ni baba yake, alikuwa na furaha sana.
Hatta benim babam bir kahraman.
Alisema kwamba baba yangu mimi ni shujaa. Aliambia kweli? Umesema hivyo? Aliambia ndiyo dad.
Daha hiç
Mama ameniambia kwamba hatutatengana tena, tutaishi pamoja siku zote baba, si ndio?
olmayacağız.
Alimwambia hatuwezi kutengana abadan aslani, tutakuwa pamoja, never apart. Sisi tutakuwa kitu kimoja siku zote. Basi kwa upande mwingine anapeleka vijembe vya chini chini, yani anamwangalia hapa, huna chako tena, sisi ndo tumeshaungana hivyo.
Ali, hadi evimize.
Alimwambia Ali, tuingie ndani, mtoto wetu anaweza kaganda kwa baridi hapa nje. Yani maneno fulani vya kumchoma moyo Sevda.
Üşüyecek. Gidelim baba.
Anaambia baba, kweli tuingie ndani basi. Aliambia hakuna shida mwanangu, twende. Basi ilibidi familia iweze kuingia ndani, Sevda akiwa amebaki nje, lakini Ali aliona si vyema, ilibidi amrudie Sevda wake, maana huyu ndo kipendalo. Alimwambia Sevda, anambia Ali, nafurahi kwa sababu mnafuraha pamoja wewe na Aldijan.
Senin için de çok sevindim. Hadi baba.
Baba twende basi, mama anatusubiria, tuingie ndani.
Anne.
Ni maneno ambayo mtoto amepandikizwa na hizi tabia wa mama wanazo sana.
Öyle.
Ambia sawa, nakuja. Ali, ingia ndani tafadhali. Nenda.
İyi geceler.
Uwe na usiku mwema. Usiku mwema Aldijan.
İyi geceler Alican.
Alimwambia usiku mwema nawe pia. Basi anaaga lakini akiwa ana huzuni moyoni. Alimwambia usihofu, tutaonana kesho basi. Sawa. Familia inaingia ndani, Sevda akiwa amesimama nje. Ozlem anaona kama vile amewini hivi. Anafunga mlango kwa dharau kweli kweli. Anamwambia dada, imekula kwako.
Yaani kwamba huruhusiwi kuja humu. Humu ni kwa wanafamilia tu. Kinachoendelea hupaswi kujua. Basi tunarudi kwa mwamba Yugal ambaye alikuwa anavujisha siri kwa bwana Pilot. Anamwambia unazungumzia nini?
Çok iyi duydun.
Anaambia umenisikia vizuri sana kile ambacho nimekwambia.
Ali
Ali ndiye mtu pekee ambaye aliweza kumuua babako. Na ulikuwa unamtafuta kwa takribani miaka mingi sana bila ya kumpata.
Yıllardır burnunun dibinde.
Lakini ukweli ni kwamba adui yako alikuwa chini ya pua yako. The killer of Nico, muuaji wa Nico alikuwa ni Ali, Ali Holgul.
Ali'den
Huyu ndiye ambaye aliweza kumuua babako. Mtu ambaye kwako unamuona mwema sana. Pilot anamwangalia vizuri hivi anajielewa anachozungumza huyu ama? Basi muda huo Vedat alikuwa nje.
Tek başına
Alisema huyu mbona hatoki nje? Kuna nini? Kwa nini aje peke yake huku? Kitu gani ambacho anakifuatilia ambacho mimi hataki nikifahamu? Basi tunarudisha tena kwa Uygar. Anakumbuka kauli moja Pilot aweza kuambiwa na mzee Nico, aliambiwa wewe ni mwanangu. Yaani sitakubali mtu yote aweze kukuua. Mtu akitaka kukuua wewe, yani ni sawa aje niue kwanza mimi, then atakuua wewe.
ben. Aslanların
Akamwambia nyinyi ni simba wangu, ninawategemea sana. Mzee Nico alimpenda sana Pilot kuliko hata mwanae wa kumzaa Vedat, kwa sababu tabia walikuwa wanaendana. Basi
Seni de anlıyorum pilot.
naelewa vizuri sana Pilot, ni kawaida.
Normal.
Unajua utakuwa umesahau, be surprised, yani unashangaa sana, yani muuaje babako kuwa mtu wako wa karibu, mtu ambaye ulimchukulia kama vile rafiki.
Babanı adamla
Hata mimi nishangaza pia, lakini huo ndio ukweli, na inatia hasira sana mtu amekufanya mpuuzi kwa muda mrefu, wakati huyo ndiye muuaji wa babako.
kanına dok. Lütfen.
Lakini usijilaumu mwenyewe kwa sababu wewe kujua hilo, huna haja ya kujilaumu.
Şimdi biliyorum.
Unachotakiwa sasa hivi ni kulipiza kisasi cha babako. Unajua nini cha kufanya?
İntikamını alabilirsin.
Au hadi nikufundishe? Najua wewe ni mwamba, unajua nini cha kufanya Pilot.
Babanın katilini ceza.
Najua huwezi kumwacha mtu ambaye amemuua babako bila ya kumpa adhabu yoyote ile. Unatakiwa umuue Ali. You will kill Ali, Ali Holgul, Ali Huja. Anapewa ushauri wa kumuua Ali. Je, anakubali? Mwamba ananyosha kwanza shingo vizuri. Nini kinachofuata?
Ne oldu? Niye bir şey demiyorsun?
Mbona usemi chochote? Kwanza akatabasamu. Alafu akamwangalia vizuri. Akamwambia pumbavu wewe. Zimisha moja ya maana sana ya uso. Akamwambia unafanya nini? Mimi nakwambia ukweli alafu unanipiga. Umechanganyikiwa ama? Akamwambia ona mimi ni mpumbavu sana ambaye naweza nikadondokea kwenye game yako kirahisi rahisi tu. Piga kingine cha maana sana.
Ne numarası pilot?
Akamwambia unafanya nini Pilot? Ali kweli amemuua babako. Uamini hilo? Akamwambia kelele. Acha kuzungumza upumbavu hapa.
Yalan değil pilot.
La, mimi sidanganyi. Ninachokwambia ni cha kweli kabisa. Niamini Pilot. Akamwambia sikiliza.
Beni Ali Hoca,
Unaongea hivyo lengo mimi nimuue Mwalimu Ali.
beni o
Kisha wewe uweze kumchukua Sevda kirahisi. Huu mtego siwezi kuingia mimi.
kapacağını
Mimi nina akili kushinda wewe. Wewe ni mpuuzi tu.
Pilot.
Pilot, niamini. Nakwambia ukweli. Aliambia mwangalia, anaendelea kuongea. Anaendelea kuzungumza. Yaani nitakufinyanga finyanga wewe.
şerefsiz. Lan.
Mpuuzi kabisa.
Pilot.
Akamwambia Pilot, sikiliza. Ali ni kweli amemuua babako. Mbona hutaki kuniamini lakini?
Oğlum ben sana ne diyeyim?
Aliambia sijui nikufanye nini wewe.
Yalan söyleme çarp.
Yaani unadanganya mbele yangu.
Sen zaten çarpmışsın lan.
Mtego kama huu nishai kuingia before. Kuna watu walinidanganya hivyo. Unafikiri nitaingia kirahisi Ugare? Alimnyanyua. Leo Ugare ameingia choo cha kike.
Beni kullanıp Ali Hoca'yı öyle mi?
Amwambia ubongo wako huo mdogo. Unashindwa kupambana na Ali mwenyewe. Una kazi ya kuwatumia watu wengine. Piga nyingine ya maana. Aisee. Kichapo kilikuwa ni kizito sana kwa Yugal. Anajuta. Kisha Pilot anakumbuka tukio la nyuma ambalo lilikuwa limeshawahi kutokea. Alishawahi kuambiwa mambo kama haya wakati yuko gerezani, lakini baadaye aliweza kukanusha kwamba haikuwa ni kweli na mpango mzima alikuwa amesuka Mr. Kutbey.
Bunu ilk deneyen at.
Anamwambia mtego kama huu nishai kutengenezewa kabla, yani before nishai kuingia kwenye mtego kama huu. Kwa sasa hizi siwezi nikaingia tena.
Biz o düştük. Bir daha düşmeyiz.
Na usijaribu kufanya kitu kama hiko tena. Zimisha nyingine ya maana sana. Hii ngumi ilikuwa ni nzito.
Lakini akamwambia bado haitoshi.
Senin gibi
Lazima nikufundishe adabu kwa sababu wewe ni muoga.
öğretmenek
Unashindwa kupambana na adui zako macho kwa macho.
kuyu kazar.
Matokeo yake unatumia watu wengine kwa manufaa yako binafsi.
Ayağıma takılırsan bir
Na hii tabia ni ya kike, una tabia za kike. Kama ni mwanaume basi pambana wewe mwenyewe.
Senin o kuyuya
Yaani nataka mimi nitumbukie kwenye shimo hili, eh? Basi umeumia. Aliongeza nyingine ya maana sana. Ngumi ambayo ilimpeleka Yugari chini. Anashindwa hata kusimama. Kichapo kilikuwa ni cha muda mfupi lakini very heavy, yani kilikuwa ni kizito kama sauti ya The Viper Mapi DJ Magic Voice. The strongest voice in the world but very soft. Basi bana, hatimaye Yugari yuko chini na pilot anatoka nje, damu zinamvuja kweli kweli, maana kichapo kilikuwa si cha kitoto. Pilot anatoka nje na Vedat anasema mbona umechukua muda mrefu sana pilot utoki? Pengine kuna kitu kinakutokea ndani na unahitaji msaada wangu. Alafu mimi nimekaa tu hapa.
Varsa.
Ni vyema nikija ili niweze kukusaidia brother. Basi alichomoa bastola yake moja kwa moja anaelekea kule ambako yuko pilot. Lakini kabla hajaingia ndani, pilot alikuwa ameweza kutoka. Alishangaa, imekuwaje uko hapa? Unafanya nini hapa?
Burada.
Aliambia, nilikuwa nakufuatilia kwa sababu umeondoka yani kimaajabu ajabu sana.
Pilot.
Kwa nilikuwa na wasiwasi.
Uzayın ben de
Sen de beni
Akamwambia, kwa hiyo ulikuwa unanifuatilia Vedat?
ettim.
Akamwambia ndio, nilikuwa nakufuatilia pilot.
Kardeşim benden işler çeviriyor bilmek istedim.
Ningefanyeje? Kwa sababu kakaangu tumetoka kwenye uchumba.
Buraya.
Umeondoka kimya kimya tu. Hujaniambia chochote kile. Unakuja eneo kama hilo, unataka mimi nitegemee nini? Akamwambia usijali. Ni mambo ya kawaida tu.
Hiç.
Hakuna kitu. Kweli.
Duyguyla sözlendiğin için havalara uçar
Yaani umetoka tu haraka haraka umekuja huko afu kusio na kitu kweli?
yapmak için buraya geliyorsun. Öyle
Ulikuwa na furaha ambayo karibia tupo katika mbingu ya saba, alafu ghafla umebadilika afu unaniambia hakuna kitu.
Pilot.
Hakuna kitu kweli?
Ya bu
Anamwambia ni mpuuzi Yugal yuko ndani huko.
Yugar
Yugal? Alikupigia simu Yugal?
seni arayan
Aliambia ndio. Kwa nini alikupigia simu? Hakuna cha maana. Anaongea upuuzi tu.
kurnazlığı yapacak tamam.
Kwa hiyo nimeshampiga huko yuko ndani. Anataka nidondokee kwenye mtego wake lakini nimeepuka.
ne istiyor bu lavuk yine?
Kitu gani iko? Nini ambacho amekwambia? Alimwambia usijali, si muhimu sana, tuondoke.
Hadi
Chukua gari yako tuondoke hapa.
Hadi atla arabaya.
Ingia kwenye gari twende. Vedat anashangaa lakini hakujua nini ambacho aliambiwa. Light kama angelijua. Anamwambia wewe ni mpuuzi kweli yani. Yaani nakwambia babako ameuliwa na nani? Baada ukamuua unanipiga mimi.
Seni?
Yaani unanivamia mimi. Tutaona sasa.
Bu
Yaani nakwambia ipo siku utakuja kuniomba msamaha kwa kitendo ambacho umenifanyia baada ya kumjua muuaji wa kweli wa babako. Yaani pilot, akili zako ni fupi sana kwa kweli.
Ali
Ilitakiwa muue Ali na sio unipige mimi. Tutaona huyo Ali ambaye unamtetea. Utajua kwamba ndiye muuaji wa babako. Sijui utafanya nini. Basi zile ngumi zilikuwa heavy eh. Anatoa simu anaomba msaada kwa Sap. Aje achukuliwe huko maana hakuna namna nyingine. Basi na hapo tunakamilisha sehemu ya 201 Love and Secret, yani 201 ya mapenzi na siri, na hii ikiwa sauti ya The Viper Mapi DJ Magic Voice, the Supernatural Voice, Voice of Africa, the Voice Killer. Twende katika sehemu ya 202, yani 202 ya mapenzi na siri na Supernatural Voice.
Değil mi bu yolun sonu uçurumlar kolay.